Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
179.
179.
Wavunaji watafurahi, wavunaji watafurahi. Timbe. Wavunaji watafurahi.
Wavunaji watafurahi, wavunaji tuimbe. Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno, na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu jumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata,
Furaha hata
milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno. Amen. Ukingoni mwa Yordani. 178, ukingoni mwa Yordani.
Ukingoni mwa Yordani. Tuimbe. Ukingoni mwa Yordani nina angalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha. Tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Tunaimba nambari 52.
Nipe Biblia, Nipe Biblia, nyota ya furaha.
Tuimbe. Tuimbe.
Nipe Biblia, nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio. Hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Tuombe. Mtakatifu Mfalme utupendaye, jina lako litukuzwe leo na hata na milele. Asante kwa wakati huu ambao tunaenda kusikiza neno lako. Tuomba mtumishi ambao unaenda kumtumia, umjaze kwa Roho wako Mtakatifu, mjaze na neno lako, ili atakapokuwa amesimama uweze kuwa unaongea kupitia kwake. Mapenzi yako na yatendeke, jina lako litukuzwe baada ya vipindi vyote. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen.
1 2. Haya basi, wapenzi na wasalimu nyote katika Kristo, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Haya, asanteni sana. Basi watu wa Majengo, wenyeji, wapitaji, na wakaribisheni nyote jioni njema katika sehemu hii ya Majengo ambapo Mungu ameweza kutujalia Tuweze kufika na kuwasili hapa ili tuweze kusikia neno la siku ya leo. Hivyo hatuna budi kushukuru Mungu kwa sababu ya fadhili ambayo ametukirimia sisi ambao ni watoto wake. Tena ametujalia siku nyingine ambayo ni geni kwetu, siku ambayo hatujaona tena, na itakapoondoka leo hii, siku hii hatutaiona tena mpaka siku Yesu atakaporudi, vitabu vitakavyokuwa vikifunguliwa. Basi tutaweza kujua ni nini ambayo ilikuwa inatukia kwa hiyo siku, na hivyo basi tunawakaribisha sana katika siku hii ili iweze kuwa yenye mibaraka kwetu kwa kusikia neno na hata kubarikiwa. Kabla hatujaendelea, itakuwa ni jambo lilo nzuri tukipata dua ama ombi kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Naomba tuweze kupata ombi ili tuweze kuanza moja kwa moja, maana pia muda wetu umeweza kuondoka ama kuisha. Basi tutaanza kwa njia ya ombi na tuweze kuomba. Mfalme uishie mbinguni, dunia na vyote vilivyomo na mbinguni pia ni mali yako. Tunakushukuru sana siku ya leo kwa vile ambavyo umenijalia kuwa mahali hapa ili nikatumike. Asante kwa wasikilizaji wote ambao Bwana umewajalia kuja mahali hapa, na hata kwa wale wanaosafiri na kupita. Tunaomba ya kwamba Bwana upate kibali machoni pako. Roho wako Mtakatifu na niongoze katika kuzungumza, ili nisinene yaliyo yangu bali mapenzi yako kwa ajili ya wasikilizaji wote. Zaidi ya yote, wokovu ikaweze kuwa ya pekee na kutuokoa sisi katika maisha haya, na zaidi ya yote tukapate kuwa wenye kuwa tayari kwa ajili ya maisha ya umilele. Tuanzapo hadi tamati, utupe usikifu mwema. Tunaomba uweze kukemea adui asiyefurahia watu wako wanapookolewa. Tuanzapo hadi tutakapotamatisha, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Haya, asanteni sana, tunawakaribisheni nyote siku ya leo. Kwanza nitaweza kutaja majina yangu ili napoendelea wale wote ambao wanaonisikiliza, wakubwa kwa wadogo, waweze kufahamu majina yangu. Huenda ikawa kwamba haukuwa jana ama juzi tulipokuwa tukiendelea na mafundisho yetu. Kwa majina ninaitwa Anthony Cheruiyot Sitienei. Nimezaliwa kule Laikipia na Mungu amenijalia kufika sehemu hii kwa mara nyingine tena, na ninashukuru Mungu kwa sababu kupitia kwa neno lake tumekuwa tukitembea sehemu mbalimbali tukitangaza fadhili za Mungu. Na hivyo asante kwa watu wa sehemu hii ambao wametukaribisha. Ko kiboiboen kot missing akobo tokseng'wong biikab Majengo na biikab Kericho. Kikere ole mie sikobit kebwa aketestai tugul kekas ng'olyotab Jehova. Kimwoe kongoi missing ako togotin eng tuyoni tesetai betut nebo ang'wan rani. Ak kiyoni kele kimi tugul pamoja akoi kotee kobeku wikisiek aeng'u. Ko togotin tugul cheosirtoi eng barabara, cheotebotosi, akot akwek chun otesetai eng boisionikwok chemi komasa. Ko kongoi missing. Kongoi kora eng biikab bodaboda, sikoberurok Jehova. Basi tunashukuru sana kwa sababu Mungu ni mwema. Ningependa tuingie moja kwa moja katika funzo letu ama fundisho la leo. Jana tulikuwa tukiangazia ama tukijifunza juu ya harusi, mfalme mmoja aliyemwandalia mwanawe harusi, na tuliweza kuona ya kwamba sisi ni wahusika. Kumbe Yesu alizungumza akiwa amezungumzia watu waliokuwa enzi ya zamani, na kumbe mambo hayo yanakuja mpaka yanatugusa sisi siku ya leo. Haya yote kwa wale waliokuwa hapo jana waliweza kufaidika na wakajua ya kwamba wajibu wao ni ipi, ili sisi sote tujue wajibu wetu na kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Niliweza kuahidi jana ya kwamba leo tutaweza kujifunza juu ya maadui wetu ambaye tunafaa kuwashinda katika dunia hii, wale ambao tungepasa kushinda katika dunia hii. Tuna maadui watatu katika dunia yetu ambaye tusipowashinda maadui hao, kwa kweli hatutaweza kurithi ufalme wa Mungu na tutahesabiwa kama walioshindwa. Kila mtu anafurahia katika ushindi. Baada ya kuwa kuna vita, wale wanaoshinda wanafurahia. Kukiwa na michezo, wale wanaoshinda wanafurahia. Hivyo furaha ni kwa washindi, furaha ni kwa washindi, lakini huzuni ni kwa wale wanaoshindwa. Na ninaamini ya kwamba tuko hapa ili tuweze kuwa washindi. Na nashukuru Mungu kwa sababu ushindi huu ambao tunafaa kuushinda, pia kumekuwa na mshindi wa pekee ambaye kupitia kwake tutaweza kubarikiwa na kuona ya kwamba hata na sisi pia tunaweza tukashinda. Maadui wetu ambao tunafaa kuwashinda, wa kwanza uandike tu kwenye kitabu chako kuhusu hao maadui watatu. Adui wa kwanza ni mwili wako, yani ni mwili wangu, mwili wako, mwili wangu. Hiyo ndiyo adui nambari moja ambayo usipoishinda itakushinda. Mwili hatari sana. Wa pili ni dunia, ulimwengu tunaokaa, yaani vitu vilivyomo katika dunia hii, uzuri wa dunia hii pia ni sehemu ambaye ni adui hatari sana. Na wa mwisho ni shetani. Hao ndio maadui hatari sana katika dunia ambaye tunafaa kushinda. Tunafaa kushinda maadui hao watatu. Na ningependa tujue ya kwamba kuna vita baina ya Kristo na shetani, na tumehusishwa ndani ya vita hivyo. Lakini tunaambiwa kwamba wale watakaoshinda, kuna ahadi Kristo ametoa. Kuna ahadi Kristo ametoa kwa washindi. Tutaanza kusoma hiyo mafungu kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, nataka tuingie kwenye kitabu cha Ufunuo 2. Tusikie Biblia inasemaje. Fungua nami kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo ni wa Yohana
Ufunuo wa Yohana. Fungua Ufunuo wa Yohana 2 sura ya 11. Tusikie inasemaje.
2:11 na nakili ikisema, yeye aliye na sikio,
2:11 Ufunuo.
ina nakili ikisema, yeye aliye na sikio na alisikiaye neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye
Alisikia neno hili? Ndio. Hiyo ndio neno kuu ambao nilitaka sana. Yesu ndiye mwenye kuzungumza habari hiyo. Yeye ashindaye mambo matatu: mwili, dunia na shetani. Yesu ameahidi mambo hayo. Soma.
hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yaani kuna mauti ya pili. Mauti ya pili, kuna kifo hii ambayo tunakufa, na kuna mauti ya pili baada ya kufufuliwa kutoka kaburini, watu watapata mauti. Sasa tunaambiwa huyo mtu mwenye atashinda hatapatikana na mauti ya pili. Ndio? Endelea.
12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo,
Hata unaweza songa mstari wa 26.
26, na kile nasema, na yeye ashindaye
Naam. Bado Yesu anazidi kuahidi ya kwamba yeye ashindaye. Tagomwoiwech Yesu kora kole inendet neiterterishe, yani neiterteri.
na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho,
Yeye ashindaye. Yani chito neribe boisionikab Jesu akoi kokesunet.
Nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Atapewa mamlaka juu ya mataifa.
Tuendelee.
Asante sana. Atapewa mamlaka juu ya mataifa. Hiyo ni ahadi ya Yesu, bado tunasikia ahadi nyingine, Ufunuo 3 sura ya 5. Tusikie inasemaje.
Yeye ashindaye
Bado Yesu anazidi kuahidi ya kwamba yeye ashindaye,
atavikwa hivyo mavazi meupe,
yaani mtu huyo atavikwa mavazi meupe.
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Hiyo ni ahadi ya Yesu. Just imagine, Yesu anasema ya kwamba jina la mtu huyo halitavutwa kwenye kitabu cha uzima.
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Imagine. Hebu angalia siku hiyo vile itakavyokuwa. Yesu amesema atakuwa ni mwenye kukiri jina lako, jina langu mbele za Baba yake, kwa sababu wewe ni mshindi. Unajua wakati mshindi anapokuwa akishinda, sio anawekwa kwa televisheni, mkimbiaji wa spoti, watu wote wanashuhudia na kuangalia mtu yule ambaye ameshinda katika mbio na riadha katika dunia. Watu wote wanamtazama, na inakuwa kwamba mbele za watu wote nchi na dunia inakiri ya kwamba mtu huyu ndiyo mshindaji wa mbio za mita 8,000 ama 800 na kadhalika. Sasa Yesu amesema atatukiri mbele za Baba yake, na malaika kwa sababu ya ushindi wetu. Hiyo ni ahadi ambayo Yesu alizidi kutoa. Andiko nyingine ambayo ningetaka tuongezee, hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 3:12.
3:12
Alafu tusome 3:21. Hiyo hiyo tu.
12 na kile ikisema, yeye ashindaye
Ahadi ya Yesu, yeye ashindaye.
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalo la Mungu wangu,
Yaani nguzo ni yenye inasimamishaga nyumba ambayo imejengwa. Sasa anasema mtu atakayeshinda atawekwa kuwa nguzo katika nyumba ya Mungu.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Yaani mtu huyo hatatolewa katika nyumba ya Mungu kabisa.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu,
Katika nyumba hiyo itaandikwa jina la nyumba,
jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu,
jina la Mungu wangu, vile vile jina la mji itaandikwa.
huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Ndio. Naam. Ndio.
Yeye 13.
Asante.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
21.
21.
Hizo ni ahadi tu. Ahadi zitatimizwa na Yesu siku itakapowadia. Na ni vizuri tujue, maana maneno haya yatatimizwa siku moja. Yatatimizwa baada ya vita, baada ya ushindi. Kutakuwa na matukio hayo siku za mwisho Yesu anaporudi mara ya pili. Ndio?
Inanakili ikisema Ufunuo ni 3:21.
Usikize hiyo kwa bidii.
Yeye ashindaye
Yesu anasema yeye ashindaye.
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi,
Yaani Yesu atampa yule mtu atakayeshinda kuketi kwenye kiti cha enzi.
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Kumbe hata Bwana Yesu aliweza kushinda na akapewa nafasi ya kuketi katika kiti cha enzi. Yesu alikuwa ashindwe, lakini alishinda akawa mshindi na akapewa kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu kule mbinguni. Naye Mungu ameahidi ya kwamba yeye ashindaye, yaani Yesu ameahidi yeye ashindaye atapewa nafasi vile vile hata na yeye kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu kule mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hiyo ni jambo la kufurahisha sana. Ahadi zilizo za kweli Japo kuwa kuna ahadi aina nyingi katika ulimwengu wetu, lakini ahadi za Yesu ni za kweli, lakini itatimizwa kwa washindi. Sasa Yesu amesema alishinda. Tungetaka kuangalia sinema ya Yesu jinsi alivyoshinda katika kitabu cha Mathayo 4 sura ya kwanza na kuendelea. Yesu alikuwa vitani katika dunia yetu, na ninashukuru Mungu kwa sababu Yesu hakuja duniani na mwili wa malaika. Hakuja duniani akiwa tofauti na sisi. Soma kitabu cha Waebrania 2 sura ya 14 kabla hatujaenda pale. Yesu alikuja akiwa binadamu sawia na wewe, akasaliwa na akawa katika dunia hii na akawa vitani dhidi ya mwili na dunia na shetani, akawa kwenye vita ya kushinda mambo hayo matatu, na akasema mwenye atashinda hata na yeye pia atakuwa na nafasi ya kukaa kwenye kiti cha enzi cha ukuu kule mbinguni. Soma.
Kitabu ni Waebrania 2:13 yasoma.
Ndio.
Na tena nitakuwa nimemtumaini.
Na tena Waebrania 2 sura yake ni ya 14.
14 yasoma.
Naam.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Basi yani kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo
yeye naye Kristo vivyo hivyo
alishiriki yayo hayo
akashiriki damu na mwili, akasaliwa sawa na vile mimi na wewe tumesaliwa, yani akasaliwa akiwa binadamu 100%.
na mwili, ili kwa njia ya mauti ya mharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Ili aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
yaani Ibilisi.
Asante sana. Kumbe Yesu alimshinda Ibilisi, akawa ametutangazia kwamba pia vile vile nasi tunaweza kumshinda shetani. Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo 4 sura ya kwanza, tusikie jinsi Yesu alivyokabiliana na shetani. Na huyo huyo shetani huwa anakuja kwetu kwa jinsi alivyomwendea Yesu. Alimwendea Adam katika shamba la Edeni na aliweza kumshinda, na ilibidi Yesu aje. Na alipokuja Yesu alianzia pale pale penye Adamu alishindwa, ndiye aweze kutudhihirishia kwamba tunaweza tukashindwa shinda. Si kwamba tunaweza shindwa, bali hata na sisi tunaweza tukashinda. Soma. Adamu alianguka kutokana na mambo ya mwili, yani kula chakula, matunda. Alipokuwa kila matunda, hiyo inasimamia sehemu ya mwili katika kula na kunywa. Adamu aliweza kushindwa, na kupitia katika kula kwa Yesu, hapo ndipo aliweza kumshinda shetani. Soma.
Kitabu ni Mathayo 4 sura ya kwanza yasoma.
Naam.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho hata nyikani
Yaani Yesu alipandishwa na Roho hata nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili aweze kujaribiwa na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku,
Yaani Yesu akautesa mwili wake, akafunga mchana, yaani siku 40 mchana na usiku.
mwisho akaona njaa.
Mwishowe Yesu aliweza kuona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia. Hata shetani huwa anakuja kutujaribu kwa namna hiyo.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Sasa akamjaribu Yesu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Akasemaje? Imeandikwa. Asante sana. Kumbe alijaribiwa kwa mambo ya ulaji ama katika mambo ya mwili. Yesu akajaribiwa baada ya kukaa siku 40 bila kula chochote. Mpendwa msikilizaji, Yesu alijua yeye ni mwana wa Mungu, na si ati kwamba shetani hakuwa anajua Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Alikuwa na ushahidi, tena hata alikuwa amesikia sauti ikinena kama jana, na leo ndiye anauliza maswali. Alikuwa amesikia sauti ikinena si jana, kwa muda usiokuwa mbali, maana Yesu alikuwa amebatizwa. Kitabu gani? 3:17, kitabu ni cha Yohana, Mathayo hiyo hiyo tu. Shetani alikuwa amesikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu. Soma
Kitabu ni Mathayo 3:17 yasoma 16 yasoma.
anzia 16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Baada ya ubatizo wa Bwana Yesu,
mara akapanda kutoka majini,
Yesu akatoka ndani ya maji.
na tazama, mbingu zikamfunikia,
Yaani mbingu zikamfunukia Yesu,
akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua
akaona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu ya Yesu.
akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema,
Sauti kutoka mbinguni ikasema,
huyu ni mwanangu mpendwa,
huyu ni mwanangu mpendwa.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Hiyo ni maneno shetani alikuwa amesikia. Sauti alisikia kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu mjaribu anakuja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe ikuwe nini?
Mikate
Kwa kweli Yesu alimwambia, imeandikwa mtu hataishi kwa nini?
kwa chakula tu.
Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Wewe unayeishi ukikula mkate ama ugali au mchele kila siku na hauna wakati ambapo unakula neno la Mungu, basi ujue ya kwamba uko kwenye hatari. Maana binadamu hakuumbwa ale tu mkate na ale chakula cha mwilini na akose kula cha kiroho. Ukikosa kukula chakula cha kiroho, uko kwenye hatari ya kushindwa katika maisha yako haya tunaoishi. Ni vizuri sana ukule chakula mara mbili, ule chakula cha mwilini na chakula ambacho ni cha kiroho. Hivyo ndivyo binadamu aliumbwa ale. Lakini utakuta siku ya leo manyumbani kwingi ama manyumba mengi chakula yanawekwa mezani, ambao ni chakula aina mbalimbali, meza zilizo nzuri, viti vilivyo nzuri, watu wanakaa vyema na wanakula chakula mpaka wanasema watoto wasilale kabla ya chakula. Lakini si rahisi. Ni wachache sana utakuta wameweka Biblia kwenye meza na kukusanya familia zao na kusema hatuwezi tukalala kama hatujakula nini? Chakula cha uzima. Si rahisi kukuta familia aina hiyo, lakini naamini ya kwamba huenda familia yako huwa wanakula chakula cha kimwili na cha kiroho kila siku. Maana kama vile vyakula vya mwili vinavyojenga mwili na kumpa nguvu mwanadamu ili aweze kukabiliana na shughuli za mchana kutwa kwa ajili ya kukula vizuri, vivyo hivyo ili siweze kukabiliana na shetani na dunia na ulimwengu huu, ni sharti tu tunakula chakula cha kiroho kila siku, sio siku moja, daily. Sijaona mtu mwenye anakaa wiki mzima akiwa amekula tu chakula na akaa wiki moja ama mwezi moja aseme mimi sitakula mpaka mwezi huu ishe ama mwaka huu sitakula. Lakini utakuta watu wengi wanamaliza wiki moja chakula hawajakula cha kiroho. Namaliza siku mzima, siku mbili, siku tatu, mwezi, hata mwaka inaisha mpendwa. Hata Biblia hujaonja, neno la Mungu hujaonja. Kwa kwenye hatari ya kushindwa mpendwa, jua hiyo leo, na hiyo ni dhahiri na ni wazi. Nilisoma mahali katika kitabu cha mwandishi mmoja. Mwandishi huyu ameandika kitabu kinaitwa The Great Controversy Between Christ and Satan. Hiyo kitabu inasema shetani anajua ya kwamba watu wenye hawana time na Biblia na maombi atawashinda kwenye vita. Sijui kama ni wewe, sijui kama ni wewe, isiwe ni wewe. Kama hauna time ya Biblia na hauna time ya maombi, jua ya kwamba utashindwa vitani, mpendo msikilizaji. Lakini kama wewe uko na time na Biblia na maombi katika maisha yako, basi utaweza kushinda katika vita hivi vya mwili, shetani na dunia. Tunaangalia sasa sehemu ya mwili. Mwili ndiye adui mkubwa sana, na kupiga vita vya mwilini ni vita zaidi ya kupigana vita vya silaha. Kushinda mwili wako huo mpaka uisalimishe ni vita vya ajabu vinavyohitaji kujitoa na kujisalimisha kwa Yesu. Mpendwa msikilizaji, hebu soma Wathesalonike 4.
Sura yake ni ya 4. Wa kwanza 4 sura ya 4 inasemaje?
Neno la Mungu lasoma hivi: kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili.
Kila mmoja wenu, Hebu rudia tena.
Inasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake,
Kila mmoja wenu na ajue ama ajuae.
ajue
Asante sana. Ajue kuweza.
Kuweza. Samahani, ndarudia.
Rudia vizuri.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza 4:4. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake
Kila mmoja wenu na ajue kuweza mwili wake
katika utakatifu na heshima.
katika utakatifu na heshima.
Na heshima.
Asante sana. Hiyo ni kitu ya maana sana. Wakati utakapokuwa umeshinda mwili wako, mpendwa msikilizaji, basi mbingu inakutangaza kama mtu aliye mshindi ajabu ajabu. Jambo la pili ni kwamba katika hii sehemu ya kushinda mwili, Paulo alisemaje katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9:24? Mwili ambao unatembea nao ni vizuri sana uushinde, usije ukakushinda. Maana ukikushinda, basi mpendwa msikilizaji, siku ya mwisho utahesabiwa kwamba ulishindwa, na huenda ikawa ulishindwa na mwili wako.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 9:24, pumzi ya Mungu yasoma.
Inasema, je,
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio
hamjui ya kwamba wale watu wanakimbia, yani tos monge nolobi choivelishe ureriosiek, yani ureriosiek. Kuna kuwa na mashindano kule nchi za ng'ambo, hapa Kenya na mataifa mbalimbali, kuna kuwa na mashindano. Ndio
hupiga mbio wote,
katika mbio watu wote wanakuwaga wanakimbia, mpendwa. Ndio
lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
mwenye huwa anapokea tuzo ni mmoja, lakini kwetu sio hivyo. Tumekimbia wengi, wenye watapokea tuzo ni wengi. Bora washindi, bora washindi. Yesu amesema yeye ashindaye. Yesu asemi wewe ni number 1, number 2, anasema yeye anayeshinda mambo hayo wote watapokea. Sasa endelea.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Yaani Paulo anasema tupige mbio kama wale wanaopiga mbio. Ukitaka kujua mbio inakuwaga aje, enda stadium, sio mbali, enda hapa Kericho asubuhi. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunakimbia huko, tukienda asubuhi asubuhi. Enda ukimbie na wanariadha, hata kama ni mwanadada na wewe ni mwanaume, uende mkimbie na yeye, na ametrain mpaka anagongesha mguu chini hivi. Muende mtrain, na pale kuna zawadi. Ile mbio atakutoa hapo. Kuna siku moja rafiki yangu tulikuwa na yeye, akaenda akasema, leo ni mwanadada tunakimbia na yeye, nitamshi. Si alienda kukimbia, huyu ametrain na wewe hujafanya nini? Alikimbia round 1, round 2, kumbe ule amejiwekea ya kumalizia yote. Ndugu yangu alishindwa hapo, mwisho akuja akasema kumbe mimi sio kitu. Kwa sababu yule mtu ametrain. Hebu soma hiyo, endelea na hiyo ya Paulo. Hebu tusikie vile siri ya wakimbiaji ni nini. Siri ya wakimbiaji inaweza kutufundisha siri katika maisha ya Ukristo. Soma.
25 nasoma, na kila ashindanaye
Na kila ashindanaye.
katika michezo hujizuia katika yote.
Oh, kumbe siri ya wanariadha wanajizuia. Tuliambiwa pale, yule mtu ambaye hajui kuzuia mwili wake kwa kwenye hatari. Sasa endelea.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo.
Ijapokuwa wanajinyima sana, mpaka ukiangalia mtu kama Kipchoge. Kipchoge mwenye anakimbia saa hii katika nchi ya Kenya na amekuwa mwanariadha sana. Ukimtazama uso wake na mwili wake, ni mtu ambaye ni milionea ama ana pesa nyingi, lakini mwili wake umekauka. Yaani huyo mtu amekonda sana. Kwa nini? Gold. Anatafuta gold ambaye Unaweza ukakimbia leo mbio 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 mbio, wakati unaenda kupewa hivi unaanguka chini na unakufa. Taji ambayo unaweza pewa na ukufe saa hiyo. Tena tumeambiwa ni ya kuharibika. Anajinyima kwa hiyo kiwango chote. Naona watu wanakimbia huwa wanaamka mapema saa 10, saa 11. Wewe ukienda kazi yako training, wewe ukienda shughuli zako ako training, alafu mnataka kushindana na yeye siku ya mwisho. Lazima uwe kwenye training. Endelea.
Bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Sisi tunapokea taji isiyoharibika. Hebu fikiria, taji isiyoharibika hailinganishi na ile ambayo inaharibika. Lakini hawa wana train kiasi hiyo yote, wanajinyima, alafu mwishowe wanapata kitu ambayo inaharibika. Sasa tunaambiwa sisi yetu haitaharibika. Hiyo ina maana ya kwamba tunafaa kutilia bidii.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo.
Hata Paulo alikuwa mbio, lakini ungemuona ungeona kama akimbii, lakini alikuwa kwenye Mbio.
mbio. Si kama asitaye.
Si kama mwenye ana sita sita. Unajua mtu mwenye ana sita anasema nitaenda ama nisiende. Si kama asitaye, ndio.
Napigana ngumi vivyo hivyo.
Paulo anasema anapigana ngumu, si ati alikuwa anaenda kwa wrestling.
Si kama apigaye hewa.
Si kama mwenye anakosea, yani anapiga nguvu zote zinapotea bure.
Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha.
Oh, kumbe siri iko hapo. Paulo alikuwa anatesa mwili wake na kuutumikisha hiyo mwili.
Isiwe nikiisha kuwahubiri wengine,
Isiwe ni vile nimeweza kusimama leo na kuwahubiria watu wengine waende katika ufalme wa Mungu,
mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Sije ukasemekana wewe ulishindwa. Wewe ulifanya nini?
Ulishindwa.
Ulishindwa. Mpendwa msikilizaji, Paulo alikimbia mbio ya ajabu katika dunia yetu ambayo tunafaa hata na sisi kukimbia. Tulikuwa tunaangalia kuhusu Bwana Yesu. Aliweza kushinda shetani katika sehemu ya kwanza ya mwili, kukula ule mkate. Akakataa. Si kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kutengeneza ama kufanya ikuwe mkate. Unajua kama Yesu angefanya hiyo mawe ikuwe mkate, ungeona ya kwamba hata alikuwa na mashaka na uungu wake. Ingekaa kwamba alikuwa na mashaka na uungu na angetaka kudhihirisha. Kama vile unahesabiwa, hebu nigonge hapa nijue kama wewe ni mwanaume. Sasa wewe utaenda kugonga kwa sababu una mashaka hata kwamba wewe ni mwanaume. Wengine wanagonga mtu anasema utajua kwamba kweli mimi ni mwanaume. Yesu hakufanya hivyo. Si ati alikuwa anashindwa. Unajua mtu anaweza kuchapa kofi na anasema hebu niguze uone nijue kama wewe ni mwanaume. Mpendwa, si hivyo. Yesu hakutaka kufanya hivyo. Alijua yeye ni hivyo na angekubali mashaka ya shetani ichukue nafasi katika maisha yake. Sehemu ya pili, Mathayo 4 sura ya 5, alishinda mwili Yesu kwa kukataa mambo hiyo ambayo shetani alimletea. Je, alishinda dunia?
Kitabu ni Mathayo 4:5 yasoma.
Ndio, dunia, shetani sasa.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Shetani alimchukua mpaka mji wa mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ndio. Kama wewe ni mwana wa Mungu,
jitupe chini,
kamwambia jitupe, jitupe chini, yani ujiangushe chini.
kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua.
Imagine. Shetani alipojua kwamba Yesu ametumia maandiko juu ya maandiko, maana Yesu alikuwa kitabu cha Deuteronomy chapter 8 verse 3 katika mambo na ulaji. Sasa akajua hata yeye pia atatumia quotation. Shetani anajua wale watu ambao wasiosoma ataweza kuwashinda. Sasa shetani alipokuja akaona Yesu anatumia maandiko, alienda kwenye maandiko. Lakini ukienda kwenye hiyo maandiko 91 sura ya 11 Zaburi, maandiko ambayo shetani aliquote, aliomit, alitoa mambo machache akakata nusu. Hebu soma 91 verse 11. Ni vizuri sana kuwa mwangalifu. Shetani aliquote 91 verse 11, lakini akaweza kuwa amequote nusu, alikata mambo fulani, aliruka mafungu fulani.
Verse 11 inasoma, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Kumbe Mungu anakuagizia malaika wakulinde kwa njia zako, si ati ujitupe ndio wafanye nini?
Zote. Akulinde.
Akuokoe. Ujitupe ndio waweze kushika akuokoe katika hiyo kujitupa kwako, sio ujipeleke mahali pabaya alafu unasema Mungu ataniokoa. Hapana. Yesu alijua kwamba enda tu uangalie mafungu vizuri, ni muda wetu hatuna. Enda uangalie vile shetani alikoti andiko, kuna mambo aliweza kuruka. Kuna mambo aliweza kuruka na akaweza kutaja pale yakiwa hayajakamilika. Na ndivyo shetani huwa anafanya hata katika mahubiri ya kushinda watu. Shetani ameshinda watu wengi kwa kudanganya kupitia mafundisho aina mbalimbali katika dunia. Watu wengi wameweza kuwekewa andiko kwa namna ambao sio hiyo, na wameamini, na shetani anafurahia akipiga makofi akijua kwamba ameshinda hapo. Tulikuwa tunafundishwa jana kuhusu kurudi kwa Bwana Yesu. Kuna wengine wamefundishwa tofauti na wameshika kumisquote Biblia. Yaani shetani amequote na akaomit mambo fulani na akaweka kulingana na mawazo yake. Lakini Yesu alishinda hiyo. Hebu tuangalie katika hiyo sehemu nyingine, alimshinda shetani katika maandishi yake. Na akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ikawa imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Sehemu ya 3, 4, 9. Dunia.
Kisesoma.
Tuone kama shetani Yesu alishinda dunia pia. Mambo ya ulimwengu.
Inasoma hivi kutoka 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Alimuonyesha dunia vile iko, yani kama sinema. Unaona video ukiangalia sinema, akamuonyesha Yesu vile dunia iko na utajiri, labda ni katika sehemu ya kule nchi za ng'ambo, Afrika, kila mahali ndio utajiri mkubwa sana.
na fahari yake.
Ndio akamwambia
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
haya yote nitakupatia, bora tu unisujudu. Yaani atapewa milki za ulimwengu. Hiyo ni mambo ya dunia. Shetani atarebesha dunia hii na kuahidi watu wengi kupata mengi ya ulimwengu huu. Kumbe hata Yesu kwa mambo ya Illuminati alijaribiwa. Si hata kuna watu wengi sasa wamejaribiwa kwa mambo na Illuminati na wamefanya nini?
Imeingia
Wako tayari kumsujudia shetani na wawe matajiri
wa dunia.
wa dunia. Kuna watu ambao pia wameona ya kwamba kwenda kwa Yesu ni kupoteza, afadhali tung'ang'ane na maisha ya dunia kwa kutafuta pesa na mali. Shetani akawaambia msimtii Mungu mtakuwa maskini. Endeleeni kupiga kasi na kuchapa kasi bila vile Mungu anavyosema na mtakuwa matajiri ya dunia hii. Kwa kweli watu wengi wameuza urithi wao kwa ajili ya ulimwengu huu. Wamebadilisha urithi wao na dunia hii. Urithi ambao wangepewa mbinguni wameweza kusalimisha katika dunia hii. Kama mtu mmoja aliyeitwa Esau. Esau pia aliweza kushindwa katika vita hivi. Alipojaribiwa kwa mambo na kukula, akaona njaa, aliona urithi hauna haja, akaona kwamba ause urithi wake kwa ndengu. Akaona ause urithi wake kwa ndengu. Kuna wengi ambao wameona ya kwamba huenda katika hali ya kuendelea kumwabudu Mungu kuna mambo tutapoteza. Heri niache kwanza kanisa, niende kwanza nikang'ang'ane na dunia. Kuna wengi wamefanya hivyo, wakatafuta mali ya dunia. Yesu alisema sitamkosea Mungu ili nikatajirike. Amen.
Amen.
Alimshinda shetani na akashinda dunia.
Dunia.
Lakini wengi wamejisalimisha katika dunia kwa sababu ya changamoto huenda wamepitia katika ulimwengu huu. Kristo alikuwa amepitia changamoto. Shetani alimuona Yesu hana kitu na amepungukiwa. Sasa ni wakati wangu mzuri wa kumwendea ili ajiondoe kwa Mungu na apate utajiri wa wapi? Wa duniani. Watu wengi duniani watakosa kupata uzima wa milele kwa sababu ya dunia. Mtu mmoja pia aliweza kushinda Kwa mambo hayo. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waebrania 11:24. Kuna uwezekano wa kushinda dunia hii mpendwa. Kristo alikuja kwa mwili na anatuthibitishia kwamba tunaweza tukashinda. Usiogope na usiwe na wasiwasi na shetani, maana tayari alikwisha shindwa. Ndio
Waebrania ni 11:24 yasoma.
ni kupitia kwa imani tunakuwa washindi. Soma.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
Wakati Musa alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu.
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Ati nini?
Kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Wengi wameona afadhali kujifurahisha kwa dhambi kwa muda kidogo, lakini muda wa dhambi ni mfupi sana. Maisha ya hapa duniani ni mafupi sana. Alafu akihesabu
Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri.
Misri kulikuwa na kila aina ya kujifurahisha. Utajiri wa Misri ilikuwa imejaa, kama vile dunia yetu iko na mambo mazuri mengi yanayofurahisha. Lakini Musa kwa sababu ya kumpenda Mungu aliona ya kwamba ajinyime raha ya ulimwengu, akijua kwamba ahadi zilizo za Bwana Yesu ni ya thamani kuliko utajiri wa Misri. Na kama angetumainia hiyo kama Farao, angekuwa amepoteza. Hiyo ni sehemu ya mambo ya mwili. Tunaenda sehemu nyingine inayofuata. Hebu tusome kitabu hicho cha Warumi 8 sura ya 5 na kuendelea. Mpendwa msikilizaji, ni vizuri kushinda mwili.
Inasoma hivi.
Endelea.
Kitabu ni Warumi 8
Sura ya 5
sura ya 5 na kuendelea. Soma hivi. Kwa maana wale waufuatao mwili
Ndio. Wale wanaofuata mwili
hujafikiri mambo ya mwili,
huyafikiri mambo ya mwili.
bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Asante sana. Mambo ya mwili, ukiwa unafikiria mambo ya mwili utakuwa unafuata mambo ya mwili. Lakini wale wanaofikiria mambo ya kiroho watafuata mambo ya kiroho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima.
Na amani.
Nia za mawazo yako, kama una nia mambo ya uzima wa milele, basi ni mambo ya uzima na amani. Yaani ukiwa una nia mambo ya kiroho, basi ni mambo ya uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Yaani wakati unaponia mambo ya kimwili, wewe unafanya uadui na Mungu wako.
Kwa maana inasoma, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Ndio. Asante sana. Haiwezi hata kutii sheria za Mungu. 13 1 2.
13 yasoma hivi. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili
Kama tukiishi kwa hii dunia tukifuata mambo ya mwili tunataka kukufa.
mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi.
Tutaishi. 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio watakuwa wana wa Mungu.
15 yasema, kwa kuwa hamkupokea tena kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu.
Ndio. Asante sana. Hiyo ndio jambo ambalo tumesikia kwenye kitabu cha Waebrania, kwenye kitabu cha Warumi kuhusu hali ya kufuata mambo ya mwili. Mambo ya mwili yana sehemu kubwa. Ukisoma Galatia 5 sura ya 16, 19 mpaka 21 utasikia mambo yanayohusu mambo ya mwili. Kweli mambo ya mwili hayapendezi hata kidogo, lakini yakionekana kwa macho ya binadamu ikana kwamba ni mambo mazuri, lakini yanaleta mauti. Utaenda kujisomea hiyo. Ni Wagalatia 5 18, 19 kuendelea mpaka 21. Hiyo utaenda kusoma, ni muda hamna. Naomba vile vile tuingie katika sehemu ya dunia.
Ni vizuri kushinda dunia. Kitabu ni cha waraka wa kwanza Yohana 2 sura yake ni ya 15 na 16. Ni vizuri sana kushinda dunia hii.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana
Naam. 2:15
2:15 yasoma hivi.
mpaka 16.
Yasoma, msipende dunia
Ndio. Mungu anasema tusipende dunia hii
wala mambo yaliyo katika dunia.
wala mambo yenye katika hii dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Ukipenda dunia hii,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
yaani kumpenda Mungu, itakuwa ya kwamba haimo ndani ya maisha yetu.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, kiburi
Maana kila ndio, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, vile vile kiburi,
cha uzima,
ndio.
havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Asante sana mpendwa msikilizaji, tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Duniani kuna vitu aina mbalimbali zinazoonekana kama ni za kupendeza, lakini tukiyapenda na kuyadhamini na kuyafurahia kwa moyo, yatatufanya tuwe hatumpendi Mungu. Maana huwezi ukapenda mabwana wawili, dunia na Mungu, haiwezekani kabisa. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba wale wanaopenda dunia hawawezi kupenda Mungu, ni vigumu sana. Hebu tusomee Warumi 12 sura ya 2.
Kitabu ni Warumi 12 sura ya 2 yasoma, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Biblia inatuonya, inasema ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu,
tubadilishwe nia zetu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante sana. Hiyo ndiyo Mungu angetaka tuweze kufikia ukamilifu, tugeuzwe nia zetu. Unajua mtu ni mawazo, mtu ni mawazo, na kama hatutabadilishwa nia yetu iwe sawia na nia ya Mungu, tutapenda dunia hii. Nia ya Yesu alipokuja dunia hii, nia yake ilikuwa ni juu. Soma 3:31, kitabu ni cha Yohana. Ni vizuri sana tuweze kujua kwamba dunia hii inapita na vyote vilivyomo. Tusiige dunia. Kuiga dunia ni kitu kibaya sana, kwa sababu huwezi ukapenda Mungu na dunia. Dunia inapita na tamaa zake. Sasa hivi unaona vile dunia inaenda. Dunia kuna mambo aina mbalimbali, kuna watu ambao wamependa dunia na dunia iko na mambo mengi. Tusiige namna ya dunia, hata kwa kuishi kwetu, kuvaa kwetu, kula kwetu na kuishi kwetu, tuwe wasafiri tofauti na watu wa dunia. Hakuna vile unaweza penda dunia na umpende Mungu, ni vigumu. Soma.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu 3:31, pumzi ya Mungu yasoma, yeye ajaye kutoka juu
Yaani yeye ajaye kutoka juu ambaye ni Kristo
huyo yu juu ya yote.
huwa juu ya yote.
Yeye aliye wa dunia
Sasa mtu ambaye ni wa dunia hii,
asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani.
asili yake ni ya dunia, naye huyo mtu ananena mambo ya dunia.
Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Ndio. Asante sana. Yesu alipokuwa hapa duniani alizungumzia mambo ya mbinguni, alizungumzia sana uzuri wa mbinguni na aliwaelekeza watu katika mambo ya mbinguni. Ukiwa katika hii dunia utakuwa unaongea mambo ya dunia, mambo ambayo ni ya dunia. Dunia inapenda kusikia mambo mabaya na kuona mambo mabaya, hivyo tunafaa kuwa washindi. Hata macho yetu ni vizuri sana tuweze kujua namna ya kuona na kusikia. Macho vile vile ni kitu hatari sana, takao sababisha watu wengi kuingia katika jehanamu. Shetani anajua hivi sasa tuko katika nyakati za mwisho, na ameweza kuhakikisha katika mitandao kule juu, internet, watu watakuwa wanaona mambo mabaya na kutafakari mambo mabaya. Mwisho ataharibu mawazo yao na mili yao na wataweza kushindwa. Mpendwa msikilizaji, hiyo si sehemu ya maisha yetu. Tunafaa kuwa washindi dhidi ya dunia. Dhidi ya dunia. Hebu soma kitabu cha Yakobo 4 sura ya 4 inasema
Yakobo 4 sura ya 4 yasoma hivi: Pumzi ya Mungu yasoma.
Ndio.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi. Kumbe wewe ukijifanya kuwa rafiki wa dunia, unajifanya kuwa adui ya Mungu. Unajua dunia wanapenda kusema leo uko smart. Ni kweli. Lakini je, mbingu imekuwekea kwamba wewe umeshinda dunia? Tunafaa kushinda dunia. Kwa maana tumeambiwa, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui ya Mungu? Alafu
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hiyo ni hatari sana. Yesu hakutaka kuwa rafiki wa dunia, maana hakupendwa na dunia na alishukiwa na dunia kwa sababu alikuwa anazungumza habari ya mbinguni. Hivyo Yesu aliweza kushinda dunia. Hebu soma kitabu ni cha Yohana 16:33. Yesu alishinda ulimwengu.
16 inasoma hivi 33.
33.
Yasoma. Hayo nimewaambieni
Yesu anasema hayo nimewaambieni
mpate kuwa na amani ndani yenu.
ili muweze kuwa na amani katika dunia hii.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Dunia hii tuna dhiki nyingi aina mbalimbali.
lakini jipeni moyo,
Lakini sasa mpendwa, jipe moyo.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Kumbe Yesu aliushinda ulimwengu. Ni kwa nini Yesu alikuja na akashinda ulimwengu? Alikuja awe kielelezo katika maisha yetu, kutuonyesha ya kwamba tujipe moyo, tunaweza kushinda ulimwengu. Huenda ikawa umekuwa ukipigwa vita na ulimwengu huu, shetani akitumia miili yetu kutaka kutufanya watumwa. Mpendwa, tukisoma kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wa 24, Paulo alikuwa anasema alikuwa akililia maisha ya mwili wake, lakini mwishowe alifurahishwa na jambo moja ambao tutasoma hapo.
Inasoma hivi kitabu ni Warumi 7:24. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ole wangu maskini mimi, mwili ambao ni wa dhambi.
Namshukuru Mungu
Hiyo ndiyo shukrani ya pekee na mshukuru Mungu.
kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu.
Asante sana. Hata unaweza simamia hapo. Anashukuru sana kwa sababu ya Kristo Yesu aliyekuja kututangazia ushindi kwamba aliweza kushinda. Tunaweza kumshinda shetani vile vile hata na yeye pia. Hebu tusome hiyo andiko. Kitabu ni cha Petro wa kwanza 5 sura ya 8. Shetani anatembea katika dunia hii akitafuta watu ili aweze kuwameza, lakini tunaweza kumshinda shetani bado.
Kitabu ni Petro
Petro
wa kwanza,
wa kwanza 5 sura ya 8.
yasoma hivi: muwe na kiasi na kukesha
Oh, kumbe siri ni hiyo ya kumshinda shetani. Uwe na kiasi kwa mambo unaofanya, vile vile na uwe mtu wa kukesha.
na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Kwa sababu mshitaki wetu Ibilisi kama simba anayeguruma.
kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Asante sana. Ukienda katika porini, mnyama simba huwa anatafuta wanyama polepole na mwishowe huwakamata. Lakini tumeambiwa tukeshe. Mimi napenda kujifunza na swara. Swara huwa anakula nyasi, anasimama. Anakula kidogo, anasimama. Kwa nini asikule tu akishinda hivyo? Kwa sababu anajua ako kwenye hatari. Vile vile tukiwa katika dunia yetu, wanyama wenye wanakuwa kule msituni hawakulagi tu kama wameinama tu, wanajua wakati wote tunaweza fanywa nini. Sasa wakati ambapo wewe unasinzia, haukeshi kwa maombi, hauna time ya kusoma Biblia ndio uweze kuwa na macho ya ndani yanayoweza kukuonyesha shetani. Na shetani ni kiumbe asiyesimama hapo ukamuona, bali watumia wanadamu wenzako ili waweze kukuvuta mbali. Yeye hutumia dunia. Dunia imewakilisha wanadamu walio kati yetu, wanadamu wote na vitu vilivyomo ndani yake. Anatumia mwili huu kwa kuweza kutunasa. Tuwe na kiasi kwa kufanya kazi, tuwe na kiasi kwa kila jambo tunalolifanya dunia hii, na kuwa watu wenye kukesha. Maana shetani kama simba agurumaye atafuta watu ili aweze kuwameza. Wakorintho wa pili 2 sura ya 11.
Sisi tunajua siri za shetani. Sijui kama wewe unajua. Paulo anasema hivyo.
Inasema hivi Wakorintho wa pili 3:2-11 yasoma hivi: Shetani asije akapata kutushinda,
Naam. Ili shetani asije akapata kutushinda baada ya kuwa tumekesha na kuwa na kiasi.
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Ni vizuri sana kujua fikra na hila za shetani. Watu kwa kukosa kujua fikra na hila za shetani, hata mwenzako akikukosea umeanza vita vya mwilini. Kwa nini? Maana wewe hujui hila za shetani. Ati mtu amekugonga pa ama amekufanyia kitu kibaya, wewe umeanza kumfanyia kibaya, umeanza kulipiza kwa kisasi. Vita tunavyopigana si vita vya mwilini, ni vita vya kupigana na shetani na mwili huu na vile vile na dunia. Kama wewe bado unafanya vita vya mwili, ni kwa sababu hujajua unafanya nini katika hii dunia. Kama uko na adui ambaye ni binadamu mwenzako, ati hamuongeleshani, hamusalimiani, hata ukimuona hutaki ole wako, huyo si adui. Adui ni shetani, adui ni mwili wako, na adui ni dunia hii. Hiyo ni vitu ambao unafaa kujiadhari nayo sana. Lakini wale watu wanadamu wenzako hawafai kuwa maadui wako. Utawapenda na kuwatenda mazuri, lakini mwili wako hujiadhari sana, maana inaweza fanya upotee milele. Vile vile dunia hii inaakilisha vyote vilivyomo na hata wanadamu ambao tunafaa kujiadhari nao ili sije tukaangamia katika maisha yetu ya umilele. Mungu aweze kutusaidia sana. Kwa neno la mwisho, Waefeso 6 sura ya 10 mpaka 17 tunapewa siri pekee ya kumshinda shetani, na hiyo ndiyo itakuwa somo letu la mwisho, ili tuweze kuimba wimbo na tuweze kupata ombi, na ninaamini ya kwamba tumeweza kuwa na siri ya kujua namna ambayo tunafaa kushinda dunia hii.
Waefeso 6:10 yasoma, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hatimaye kuna watu ambao ni hodari sana kwa mbio, kuna watu ambao ni hodari sana kwa siasa, kuna watu ambao ni hodari sana kwa masomo ya shule, lakini hatujaambiwa hiyo. Biblia imesema tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Uwezo wa nguvu za Mungu tulisoma tukianza mahubiri yetu, ilikuwa inasema sionei haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Tuwe watu ambao ni mashujaa, watu hodari katika mambo na Biblia na neno la Mungu na Injili. Tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ndio faeni
Iendelee kusema, vaeni silaha zote za Mungu
tufae silaha zote. Mpendwa msikilizaji, wewe mwenyeji wa maeneo haya, ni wajibu wako kama binadamu mwenzangu tuweze kuvaa silaha za Mungu, silaha zote, usiache hata moja. Na kama umekuwa ukipungukiwa na silaha moja, ujue mshale inaweza ingia wakati wowote, ujue unaweza ukajeruhiwa wakati wote, na kusudi la shetani akuangamize. Endelea.
mpate kuzipinga hila za Shetani.
Kuna hila mbalimbali za shetani ambao nikielezea leo hii itabidi nikae hapa muda mrefu nikielezea.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kumbe kushindana kwetu si mambo ya kushindana mbio zile za vita, mangumi, nini, ndio.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Kumbe ni mamlaka ya falme
juu ya wakuu wa giza hili,
ambaye ni shetani na malaika zake,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ndio.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu ya hiyo vita ambao tunapigana duniani hii,
twaeni silaha zote za Mungu
hiyo ndiyo siri. Twaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Ili tuweze kushindana siku hizi za uovu. Tunaishi katika nyakati za uovu.
Na
Kule juu kwenye anga, katika internet, maovu yamejaa hivi. Mahali unatembea kumejaa maovu. Mahali tunafanya kazi kumejaa maovu. Tufae silaha wapendwa, ili tuweze kuwa washindi. Maana shetani hangetaka hata kusikia kuna washindi katika dunia hii.
niendelee kusoma hivi. Samahani, narudia.
Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu.
Ndio.
Na mkiisha kuyatimiza yote,
tukiwa tumetimiza hayo yote, Maana kuna siku ambao inabidi tusimame mbele za Mungu.
kusimama.
Tunafaa kuwa washindi kwa ajili ya mambo ya ulimwengu. Sasa hii dunia imeenda sana, kama imefikia wakati ambapo serikali yetu inaweza kudiscuss namna ya kupitisha ama kutopitisha wanaume kwa wanaume kuoana. Hiyo ni maovu yanayozidi kuongezeka duniani. Dunia ama serikali zingine zimeshindwa mpaka zimepitisha, na itakuja polepole hivyo mpaka mwisho tutafanya maharusi katika sehemu ya huku nchini kwetu na mataifa mbalimbali. Lakini ni vizuri sana tuwe washindi, tusishindwe na dunia na mambo yaliyomo katika dunia, ili Yesu atakaporudi tuweze kusimama. Hiyo tu, kusimama, kusimama. Kuna watu hawatasimama Yesu akirudi, na sitazungumzia hiyo maana muda umeisha. Kisoma Ufunuo 6:15 na kuendelea, utasikia wanauliza ni nani atakayeweza kusimama? Wanauliza hivyo, lakini tunaambiwa tutaweza kusimama. Ninaamini ya kwamba umekuja hapa katika shule hii ya training na kujifunza namna ya kushinda shetani, kushinda mwili. Tumekuwa tukiambiwa ni seminar. Tunajifunza vile tunaweza shinda dunia hii na kuweza kutangazwa kama washindi Yesu anaporudi. Naamini ya kwamba umekuja kwa sababu ya lengo hilo pia, kama mimi vile nimesimama hapa, hata mimi napiga mbio, nasema kama Paulo, ili wakati kutakapotangazwa washindi, tena mimi nisitangazwe kama mwenye kushindwa. Tuendelee kupiga vita. Naomba tusimame na hiyo wimbo. Hiyo wimbo. Twendeni askari watu wa Mungu. Tupewe hiyo wimbo nambari 65. Tusiogope. Aliye na mwana anaweza kushinda ulimwengu huu. Ndivyo Biblia inasema kwa waraka wa kwanza Yohana. Aliye na mwana anaweza kushinda ulimwengu huu.
Twendeni askari watu wa Mungu, tuimbe.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twende, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia, kelele za shangwe zivume pote, ndugu inueni zenu sauti. Twende, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Kweli kundi ndogo watu wa Mungu, la mababa yetu ni letu fungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na moja dini. Twende, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Haya mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi sifuni, Heshima na sifa zake mfalme, juu hata chini zana zivume. Twendeni askari, watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu.
Natumai ya kwamba umeweza kufurahia kama vile mimi nimeweza kufurahia kwamba Yesu aliweza kushinda. Kama Yesu angelishindwa vitani, hata na sisi tungeshindwa. Lakini wewe ambaye ni mkaasi wa sehemu hii, usione ya kwamba umeshindwa, ili hali Kristo aliweza kushinda. Vita hivi vinaweza kuwa vyepesi sana tukiweza kukubali yale ambayo Yesu ametufundisha kwa siku ya leo. Na tupate ombi. Mfalme na Mungu wetu ukae mahali pa juu. Asante Yesu kwa sababu tunakufuata. Ulikuja dunia hii ukasaliwa kama wanadamu sawia na sisi, ili kututangazia ushindi kutokana na adui wetu ama maadui wetu ambao tumewajua leo, ambaye ni mwili, shetani na hata dunia hii. Ni kweli Yesu uliweza kushinda na ukawa umetangaza ya kwamba hata na sisi tunaweza tukashinda. Shetani ameweza kurembesha dunia hii kuonekana kwamba ni nzuri, ili hali tayari imeweza kuharibika. Tunaomba ya kwamba Yesu tusaidie tusishinde na dunia hii, tusipende dunia hii wala mambo yaliyomo katika dunia hii, maana tumesikia kwamba dunia hii inapita na tamaa zake, bali wale wanaozingatia mapenzi yako watadumu hata milele. Tazama wana na ndugu na wapendwa wote wamekuja ili waweze kusikia neno hili. Asante Yesu kwa sababu umetuambia kwamba tujipe moyo mkuu, maana wewe uliweza kushinda, na hata vile vile kwetu kuna uwezekano wa kushinda shetani, maana wewe uliweza kushinda na hata ukaishinda dunia hii na mwili. Na tunashukuru maana umetutangazia ushindi siku ya leo, umetangazia wasikilizaji wote, na tunashukuru sana. Mapenzi yako yawe nasi leo na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Asante sana, Mungu aweze kuwabariki.
Good.